Shughulikia. Ni kwa jina la Yesu Mwokozi wetu.
Amen.
Baba Mtakatifu, tuko mbele zako Bwana, tunasema asante kwa muda wote uko pamoja nasi katika nyumba yako. Yesu, tumekwisha kuimba, tumekwisha kukuonyesha mengi. Sasa tumefikiria kipindi cha kulishwa neno lako Bwana. Tunakabidhi mnenaji mikononi mwako, uende kumulinda, uende kutumika pamoja naye. Acha yeye apotee, wewe usimame kutumika upande wake. Acha Roho Mtakatifu afanye kazi. Bwana, kundi la jeshi la mbingu lishuke ili lipate kumzingira, na sisi ambao tutakaosikia neno lako, acha Mungu tufungue masikio ya roho pia ya mwili, ili tuyasikilize yaliyo yako. Bila neno lako hatutaweza safari ya kwenda mbingu. Yesu, tunakuhitaji, uwe msaada kwa muda kama na huu. Mungu, tunaomba utukufu wa mbingu uwe pamoja nasi. Amen.
Neno la Mungu tamu, neno la Mungu tamu, neno la Mungu tamu, tamu sana.
Neno la Mungu tamu, neno la Mungu tamu, neno la Mungu tamu, tamu sana.
Kuhubiri ni tamu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninajua tunakimbizana na muda kufuatana na ibada ya jioni. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nashukuru viongozi wa maombi, Mungu awabariki kupata muda kama na huu, na wale waombaji waliojitoa, wache tuchangie neno la Mungu kwa muda kidogo. Amen.
Amen.
Ninajua kuna wengine wananijua na wengi wananijua. Naitwa Mama Rael na Bishop Deborah. Amen. Amen. Ndio, niko hapa kama vile tu mpitaji, lakini niko naona kama kwa hii muda Mungu alipenda tushirikiane leo ili tusome neno la Mungu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Katika kutafuta Mungu kuna maana nyingi katika maombi. Kuna watu wengi hawamtafuti Mungu katika maombi, lakini mimi napenda kuzungumza leo katika kipindi cha maombi, kichwa cha neno. Unapomkaribia Mungu unajijua siri za Mungu. Ndio kichwa cha neno hicho. Unapomkaribia Mungu ndio unajua siri za Mungu. Hauwezi ukajua siri za Mungu na umkaribii. Unabidi umkaribie, ujimimine kiroho, na ndio Mungu naye atakufunulia yaliyo yake, ili ujue namna utatembea mwa dunia. Hii dunia huwezi ukatembea kama kipofu. Dunia imeharibika. Lakini tujitahidi kuwa tunamkaribia kimaombi, kihisia, kimawazo, kuimba, kuomba. Ukipata muda kama na huu usiuchezee. Amen.
Amen.
Nimeshukuru sana msimamizi wetu amesoma neno la Mungu katika kitabu cha Yakobo. Yakobo, na mimi nasoma mle mle Yakobo. Najua ulisoma Yakobo 5 mstari wa 16, si ndio? Amen. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Alisoma 5:10 na ngapi? 16. Nani anaweza kutusomea hayo? Mfunguaji wetu namna ametufungulia. Nani anaweza kapata tusomee? Inasema nini?
5:16.
Ndio yenyewe atufungulia.
Kirini dhambi nyinyi kwa nyinyi
Maana watuambia tuungame dhambi zetu sisi kwa sisi. Ungame tusomee.
na
Ukiwa na dhambi, ungama. Mtu alikukosea, muombe msamaha. Ulikasirika, wewe ndio mwambie ulinikwazaka. Ungama dhambi zako nyinyi kwa nyinyi. Usio ulikwazanaka na mtu ukaanza tengeneza kwa mchungaji. Mwendee ule ule mwenyewe ulikwazana naye. Si ndio vile? Ungamani dhambi zenu nyinyi kwa nyinyi. Hiyo ni neno kubwa. Unakutanaka mtu alikwazana na fulani. Pale uende kwake, unaenda kwa kiongozi. Mwambie mwenyekiti, mimi Mungu anisamee fulani alinikosea. Wewe endea kwa ule ule. Juu wao ukitengeneza kwa mchungaji ama kwa mwenyekiti wa maombi. Yeye huko angali na kukasirikia. Hajajua kama bisha ishi, si ndio? Ndio vile tuone, tuungame dhambi zetu sisi kwa sisi. Na uwezo ukamkaribia Mungu, na ungali na dhambi na uya kinyongo na mtu, kwanza utaomba na kuona kuangalia. Ukiimba nyimbo zake zako hazitambariki. Mungu aturumie. Ataimba nini mbona niko hapa? Hata anze tabiri. Atakuwa nasikia bali na amina.
Ndio yeye anasema mroho ya bongo. Huyu anakuwa kutabiria huyu. Juzi hapa ananifanya hivi. Ndio inabidi sasa utafuta ule mtu. Watu wengi hawajui kutafutana. Unawekea mtu kinyongo. Tafuta ule mtu muongee naye. Kama uliongea na mtu hauwezi jua kama alikukosea. Ukiongea na mtu ndio utajua mwenyewe aliwaletea habari alisema uongo. Kumbe hizi habari ziko hivi, kumbe hizi haziko hivi. Kumbe mwenyewe alizungumza uongo. Mungu atusamehe.
Mm.
Kumbe walikwambia vya uongo na wenyewe mwenzako alizungumza ni vya uongo. Unapomuona hivi ndio utajua kumbe huyu, kumbe walikuwa wananidanganya. Utakuta mazungumzo ya huyu na mwenyewe alikwambia maneno kwa chukia mwingine, utakuta yako tofauti. Hauwezi kumchukia mtu na uyaongea naye. Ndio neno ametufungua nalo leo, ametufungua nalo. Ungameni dhambi zenu kama ulikosana na mtu, ungame hizo dhambi. Nyinyi kwa nyinyi tuziungame. Mtu amekukasirikia, habari walikuletea ikakuvunja moyo. Usisikie na uyatafuta ule mtu jamani. Tafuta ule mtu mwambie mimi nisikia hivi na hivi. Ndio mbingu hiyo, ndio ufalme wa mbinguni. Unajua kuna watu wanaogopa ya dunia, hawataki kuogopa gaza wenyewe nayo kuja. Mungu atusamehe. Sawa, na mimi hapa nataka nisome hapa baba yangu hapo hapo kwenye nasimamia, na mimi nitachukua ine. Na ni Yakobo 4. Mimi nasoma mstari wa ngapi? Naanzia mstari wapi wa 11. Kuanzia kwa mstari wa 8. Mstari wa 8 nasema nini?
Karibieni Mungu naye atawakaribia nyinyi.
Tumkaribie Mungu. Mungu hawezi kukaribia na hujamkaribia. Hapa viongozi wanalalamika, tuje tuwe tulale, tuombe, hatuonekani. Tunapomkaribia ndio Mungu atatukaribia. Unapomuomba ndio atakuja. Unapolalamika nasema nani anagusa huyu? Mungu anakuja kukusaidia. Tumkaribia naye atafanya nini? Atatukaribia. Twende baba yangu.
Takaseni mikono yenu
Takasa mikono yako. Mikono yako inaiba, mikono yako inagusagusa, inazini, mikono yako inapiga watoto. Mungu atuhurumie. Hii mikono yetu ina dhambi nyingi. Ina dhambi zenye siwezi weza.
nyinyi wenye dhambi.
Tutakase mikono yetu. Mbele kwanza tumkaribie Mungu. Tutakase mikono yetu. Sisi wenye dhambi. Hakuna mtu mdunia mwenye hapo na dhambi. Lakini tunaishi kwa kujua. Mikono yako unaweza kaiba, unaweza kaandaa hizi pesa ni za chakula. Ile mikono tena nasema nitatoa siku nyingine. Leo niko na njaa. Mikono isha hivi. Hii mikono ina mambo mengi, ina mambo mengi. Mungu atuhurumie. Amen.
Amen.
Twende baba, twende.
Na safisheni mioyo yenu
Tusafishe mioyo yetu.
nyinyi wenye mioyo miwili.
Tuko na mioyo miwili. Nitakuongelelea kuwa na mioyo miwili namna gani. Mungu atusamehe. Watu wengi wana mioyo miwili. Na ni wengi, sisi sote tuna mioyo miwili. Moyo unakwambia ua, ingine nakwambia samahani, usiue. Ingine moyo unasema mtukane na wewe, ingine nakwambia kutukanana ni dhambi. Ingine moyo inakaa inakwambia, nakutana watu wanatetana. Ingine nakwambia wewe usikae kwa kikao cha kutetana. Ingine nakwambia wewe usikae tu, na wewe utajibia moyo. Nakwambia hapana, ukijibia utakuwa umekosea. Ingine moyo nakwambia ah, usiseme, unaona unaweza sema. Unaasi ile moyo ya kweli, unabeba moyo ya mbaya. Twende baba nisome.
Huzunisheni na kuomboleza na kulia.
Tuhuzunike na tuomboleze na tulie. Ili mkuwa mbali na Mungu ni kitu kibaya. Ukiona uko mbali na Mungu, huzunika na ulie. Usiwe mbali na Mungu. Omba Mungu, usiwe mbali na Mungu, ndio msaada wako wa karibu. Twende.
Macheko yenu yageuke kuwa maombolezo.
Kuli kucheka kwetu kuwa kuomboleza. Mtu akibarikiwa leo anacheka. Sawa, kuna mtu atuseme kwa mfano, watu wengi wanapenda kwenda nchi za wazungu. Leo anapata nani ya kwenda nchi ya wazungu, anacheka. Pana omboleze kule naenda ni Sodoma na Gomora. Kule ninaenda sitapata tena washirika. Ewa hawana vyumba vya maombi kama hivi kwetu. Sitaombaka tena, sitapata muda tena kukaa na wenzangu tufarishiane. Neno la kusoma Biblia we mwenyewe halikuwaki na nguvu kama unasikia huyu anahubiri, unasikia huyu anahubiri, linasaidiana. Lakini unatoka kazini wewe peke Biblia unasoma kidogo unasinzia. Lakini pahali uomboleze unacheka, naenda ubakie vizuri. Kutikitoka unajirusha, naenda naingia, kumbe unaingia pabaya. Hautapata tena msaada wa kusema muda mwingi uwe na Mungu. Kumbe ulie. Hivi nimeenda maana Baba unikumbuke. Mungu anasema nitakuwa na wewe. Amen.
Amen.
Amen. Twende.
Na furaha yenu igeuke kuwa masikitiko.
Furaha yetu tukibarikiwa tugeuke kuwa masikitiko. Kuna muda mtu anaomba kama unataka uniinue. Mungu akuinua maisha yako inainuka. Nataka nipate pesa. Pesa zikipatikana usinzie. Wataniingilia leo usiku. Leo usiku watakuja kuniingilia waniibe pesa. Hauna tena furaha ya zile pesa. Lakini wewe ulizitafuta ukacheka ukaona ni furaha. Mungu atuhurumie. Lakini unapobarikiwa ulie, baba hii ni mzigo. Baba hii ni jaribu. Nisaidie namna utanilinda sasa. Wenye masikini sana wafuatililiwi. Ukiwa muombaji jaribu lako. Usiseme nimepata karama mimi na nisaidia. Ile karama najua kaburi. Ndio wenzetu walipata karama zikawa kaburi. Wengine wakakatwa vichwa. Huwa mchungaji ni jaribu lako. Yeye akaanza kula tu. Wewe unajifurahia niko mchungaji nalinda kanisa kubwa. Mwingine anasema ndakuua tu. Hauwezi kuwa mchungaji wa hiyo kanisa kisha wengine wakae. Jaribu tu. Mungu atuhurumie. Kila kitu na cha kiroho na cha kimwili usikufurahie juu umekipata. Ujue ukikipata unapata majaribu. Twende babangu soma.
Mjinyenyekeze mbele ya Bwana,
Tunyenyekee mbele za Mungu.
naye atawanyanyua nyinyi.
Hata tunyanyua. Mungu yeye anapendaka watu wa kunyenyekea. Upate karama nyenyekea. Upate ukosa nyenyekea. Yeye anapoona unanyenyekea kama mtu kachini, ndio anaenda kainua na kaweka juu. Jina la Bwana barikiwe. Watu wengi wanashindwa kunyenyekea.
Amen.
Wanashindwa kunyenyekea, wanapenda wanajiinue, wakipata kidogo wanajiona, wakipata makarama wanajiona, wakipata wanaombea mgonjwa na pona wanajiona. Mungu atusamehe sana. Amen.
Amen.
Kumbe tunyenyekee, Mungu atuone. Twende wapi?
Ndugu, musizingiziane.
Usisingizie mwenzako.
Anayezingizia ndugu yake au kuhukumu ndugu yake anazingizia sheria na hukumu, anazingizia sheria na kuhukumu sheria.
Mungu
Lakini kama ukihukumu sheria, wewe si mtenda sheria, lakini muamuzi.
Twende.
12. Mtoa sheria na mwenye kuhukumu ni mmoja tu,
Mwenye kutoa sheria ni mmoja na kuhukumu ni mmoja, ni Yesu tu.
ndiye anayeweza kuokoa na kuangamiza.
Yeye ni Mungu anayeweza kuokoa na kuangamiza. Ndio maana maisha yako siogopaki mtu mbaya. Leo usiku nilikuwa nikiomba nikasema, Mungu, majaribu yanapoinuka tufanyeje? Mungu akaniambia, nikaona watu wawili wanajifunika wanasema hivi. Lakini mjue shetani yupo. Shetani halali. Na mimi nasema neno la Mungu naona linanifariji leo. Anayetoa, anayeokoa na kuangamiza ni nani? Ni mmoja. Hata shetani yupo, hatumuogopi. Vita pasuke. Anayeokoa na kuangamiza ni Yesu. Aliyeweka pumzi ndani yako ni Yesu. Na ndio ana nguvu Mungu akusema, mwanangu leo pumzi inatoka duniani inapanda. Lakini shetani hata mnasikia na ngurumo, hana amri ya kutoa pumzi ya mwanadamu. Tumkaribie tu. Tujue siri za Mungu zikoje. Amen.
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 Tuache tu kuzunguziana. Mtu mmoja akaniona kaanza niambie, sasa wewe mhubiri unakuja siku ngapi? Unaenda toa wagonjwa kunyumba wa maombi, unapeleka kwako. Nikamwambia kwanza, mbona sina kwako? Kuna mgonjwa alikuwa pale chumba cha Mungu. Umubebe, wewe ndio unaenda muombee. Mie saa ngapi? Hiyo tu ni kuzingizia. Nikamwambia mimi siyabeba mtu. Na hakuna siku nimeambia mtu toka chumba cha maombi ni kuomba. Najua tukisaidiana na waombaji tunaombeana sisi wote na mgonjwa anapona. Ni sifa ni kwa Mungu, haiko ni kwa mtu. Ukiona mtu anasema nini? Naanza ombea mtu anapona, unaanza muombea anapona. Pale kusema tuliombea mtu kwa jina la Yesu anapona. Hapana kusema tunaanza ombea mtu anapona. Tunamuombea mtu kwa jina la Yesu akapona, tukapata kale kaneema. Mungu na sisi akatukopa. Alitukopa kaneema. Nikamwambia mimi siwezi nikachukua mtu iko kwenye maombi niende nimuombee. Huyo mtu kama alikuja mwenyewe anagonga wamuombee usiku. Na mimi pasa nikamwambia pasa mgonjwa, tukaomba basi. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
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 Mtu akasema mrudishe, mrudishe, nikasema haiko kwangu, iko kwa pastor, haiko kwangu. Amena. Unaona kama watu wanazingizia, maana tena habari hizi na viongozi hawazijui. Lakini ni maneno tu ya watu na maneno ya watu wenyewe wanasema sema. Lakini hayo hayatakuwa yanaturudisha nyuma. Ni kazi ya Mungu. Usizingizie kenye hujui.
Alikujaka na ubiri huku alikuwa vizuri, lakini hivi sasa ameporoka. Sasa wewe mtu ameporoka je? Mwache kuzingizia. Jamani, tuko mdunia ya shetani. Na shetani anatafuta walio wake. Sasa sisi walio wa Mungu hatupati. Amen.
Amen.
Naye weza kulinda nafsi ni Mungu. Wewe sogelea Mungu ukiwa mgonjwa, sogelea Mungu. Usiogope mchawi. Huwa unamwambia Mungu hivi, najua nilikuja duniani, umenipa na siku ya kuishi duniani, na umeniandikia siku ndarudi. Na kama siku yangu haijafika, hata walete risasi, hata walete kisu. Mimi nililota juzi kwa ile wiki ilipita, nikaona mtu anakuja andama banipige masasi. Banapiga masasi, masasi haingii. Mkiona angaliana hivi mnakaa hivi ile na mimi niko hapo. Wanapiga zingi. Bakaambiana hivi, leta kisu tumchinje. Wakaleta kisu kinawaka. Mimi nikawajibu nikamwambia hivi, mimi niko mtumishi wa Mungu, hamwezi nichinja kama kuku. Kisu kinachinjaka kuku, hakiwezi kachinja mtu wa Mungu. Kaweka tena kisu. Nikamwambia muendelee kupiga masasi, masasi imeshindwa. Jina la Bwana barikiwe. Hiyo ndoto ilinichanganya sana, sikuielewa.
Amen.
Lakini nilikuwa naelewa kama niko mvita. Ndio kwenye nilielekeza. Niliwaza maana hapa niko mvita. Wakaweka tena kisu chini, wakaanza piga masasi, masasi haingii. Hapo mimi nishaambia kisu kinachinjaka kuku. Mimi siko kuku. Mtumishi wa Mungu hamwezi mchinja kama kuku. Ndio mimi niliwajibu. Wakaweka kisu. Jina la Bwana barikiwe.
Amen.
Unapomsogelea Mungu unajua vita vyako viko mlengo gani? Viko mlevu gani? Vinafikia wapi? Na ndio maana Mungu akaniambia waombaji, mnapoomba kila mmoja anajitahidi kupandisha mawazo au anamwambia Mungu, nipatie karama, nipatie maono, nipatie Roho Mtakatifu, niwe najua nani adui, nani atanisaidia. Unapojua si utajua na wewe namna utageuza maombi. Utajua na wewe namna utapambana. Mungu anakuambia kaka, Mungu anakuambia simama simama. Akikwambia toka nje toka nje. Akikwambia maliza siku mbili kaa hiyo usitoke nje. Hiyo vitu vishakanifikia. Jina la Bwana barikiwe.
Amen.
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 Kunitegoka mtego, sikuwa najua kama ndaivuka. Sasa walipotega mimi nalala. Nimeamka asubuhi na nashindwa kufungula mlango wa maombi niende nyuma ya mpango wa maombi. Nikamaliza siku mbili na ikalaka tu. Nikitaka toka mguu na kwa uzito. Lakini sifunuliwi. Nikitaka toka unaingia unaingia unakuja unaingia. Na kutoka niingie mkanisa. Nikakuwa unanishinda kufungua mlango wa maombi niingie kanisani. Nikamaliza siku mbili. Siku mbili, siku ya pili tukakuja tukawa na maombi. Mwa viongozi wa kwaya tukaanza imba. Tukaanza omba, tukaanza omba, tukaanza omba, tunakuja kuomba. Kiongozi mmoja wa kwaya akaniambia, okay, kiongozi mmoja wa kwaya na wa maombi. Akaniambia nilifunuliwa. Kulikuwa alikuwa wanakutega fasi fulani, ungepapita tu haungemwagiwa kwa maji. Hizi siku haungekaa unatulia, usitoke, ungekufa. Yeye hajui alala kwake, akaja kulala kwa maombi. Ndio anaanza niambia na niseme banatega fasi fulani, akaniambia. Na hapa napapita kama ukitoka tu kanisani unapapita hivi. Na kanisa nikasikia nisingie. Nilikuwa nataka ninyanyue mguu, mguu iko mzito, nasikia mbamba nalale tena. Natoka na kala kala kidogo na wenzetu hapo hapo, nisifungue mpango la nalale tena. Kumbe shetani alikuwa shatega, yeye tu nikanyage hiyo na nikufe. Na akaniambia Mungu alikufunga hii masiku naona unatoka nyuma ya lupango. Nikasema ndio. Niko nataka nitoe, nasikia roho inakataa. Nikitaka panda hiyo skalia, nasikia roho inaniambia, nasikia roho iko vivu, nirudie. Akaniambia ni Mungu. Endelea tena mpaka siku tatu. Pale vile mnani mvua inyeshe ibebe. Mungu atusaidie. Ndio maana nasema maisha yetu yako mikono ya Mungu. Kila mmoja ajisikie kuwa anamkaribia Mungu. Aone mimi Mungu atakulinda. Mungu atubariki.
Amen.
Tusome hii neno tulimalize. Kuna kaneno kwa nyengo kwa tafuta babangu soma 13 sasa nashuka. Neno langu nasema nini?
Lakini wewe ni nani unayehukumu mtu mwingine?
Wewe ni nani unayehukumu mtu mwingine?
13. Kujeni basi nyinyi mnaosema leo au kesho tutaingia katika mji fulani na kukaa kule mwaka mzima na kufanya biashara na kupata faida.
Ndio. Ndio.
Nanyi hamjui itakayokuwa kesho.
Maisha yenu ni nini? Maana ninyi ni mvuke unayoonekana kwa wakati kidogo, kisha unatoweka.
Aseme watu wanaikalaka vikao, wanaambiana kesho tunaenda, tunatoka hapa tunaenda Mozambiki, tunatoka tunaenda South Africa, tunaenda fanya biashara mwaka mzima, tutafanya biashara, lakini wewe haujui kama ile kesho utakuwa ungali salama. Mungu atuhurumie. Usipange kesho nitafanya hivi, Biblia inatukataza. Anayejua kama kesho utaishi ni Mungu tu. Mungu atubariki. Endeleza kumalizia baba.
Afadhali kusema kama Bwana akipenda, tutakuwa hai na kufanya hivi au hivi.
Afadhali kusema kama Mungu akipenda nitakuwa hai na kufanya hivi kesho. Hapana, wewe unaamka tu kesho napanga naenda fasi fulani, kesho naenda hivi, haujui. Afadhali useme Mungu akitaka niamuke, niko nataka nifanye kitu kimoja biashara yangu, Mungu akitaka. Hapana, ndafanya hivi, ndapanga hivi. Niko nakupigia simu, kesho nasafiri naenda fasi la Mungu, naona utasafiri kesho ndio kufa kwako. Afadhali unamtanguliza Mungu. Wamingi hawamtangulizi Mungu. Wanatanguliza wafumu tu. Ndio anatuambia sema ukaribie Mungu jue siri za Mungu. Ukimwambia baba nataka niende hivi, Mungu anaangalia. Vile ananishirikisha nataka nenda. Kuna wakati hatafungua. Lakini yeye anakuambia tu. Baba malizia kwa kaneno.
16. Lakini sasa mnajisifu katika majivuno yenu. Majivuno yote ya namna hii ni mabaya.
Ni mabaya.
17.
Ndio.
Basi kwa yeye anayejua kutenda mema wala hayatendi kwake, haya ni dhambi.
Ni Mungu atuhurumie.
Amen.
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 Pumzi ya kila mmoja ni mfuki. Inakaa mikono ya Mungu. Hivi tuko hapa hatujui atakufa kesho yake wala kesho. Hatujui atamaliza hii mwaka. Mungu yashajua wewe utamaliza mwaka. Wao wanapigania tutafika Krismasi, bona ne bona ne. Anasema wewe bona ne utakuwa mkaburi. Ndio maana mwanadamu inabidi awe tayari kiasi na zake. Kuna wale wanasema na mimi hapa nategemea na mimi dosia yangu, lakini hakuna anayeombea nisaidie na mimi dosia yangu ya mbinguni kama nikifika nikaenda hakuna. Kila mtu ana dosia yangu ya kwenda Ulaya. Mungu anasema unaomba ya Ulaya lakini mbingu. Kuna mwingine anasema na mimi ukifika Ulaya utakuja kwanza mwaka mmoja na kuvuna naye. Yeye Mungu mipango yake. Ndio maana kila kitu karibia Mungu, shirikisha Mungu. Amen. Amen. Shirikisha Mungu. Mungu atakuwa anakuambia nini? Ukikuwa unajua siri zako Mungu, utaishi miaka mingi. Ukikuwa unajua juu kifo kikija, kama uko Mungu unaona dalili. Dalili zinaonekana, unasema hapa kifo kinataka kije. Na ndio mimi nakuwa. Kama kuna mtu ananifuatilia wala kifo inako nakiona kama ni magari na kwa niko naona. Na wakati amenifunua angalia. Kuna wakati naona vazi nyeupe inaanikwa karibu yangu. Kwa naona kabisa ni mshungu mzuri kabisa. Umepangwa uko tayari. Nikifunga macho naona. Nikiingia kilo naona. Na mzaka na nini? Na mtu ananiambia ni wako. Na muda mmoja niliona niko Tanzania. Nikaanza niko naona nikisegamia naona hii kanzu nyeupe iko karibu yangu ni nini? Naomba na kia niambia hiyo nataka nikubebe. Nikasema unataka unibebe sasa, unajua ningali nashuhudia. Akanibeba sasa. Akaniambia hivi kuna vitu vinakuja mbele yako vizito. Pale nikupoteze Mungu wewe. Nikamwambia hivi sasa ukinibeba kwa hiyo wakati watasema kile kidonda ndio kiliniua. Kama utaleta kifo uniponye kwanza. Juu nikikufa na hii donda watasema yeye ile donda alikala nalo akutunziwa na ndio nilikubeba. Mungu atusaidie. Kumbe basi kama utaona ndafariki usubiri kidonda kwanza kipone. Bakisema amepona ni wewe. Yule mchawi hata jidai kama nilimuua kile kile kidonda nipata shida, iko sana ni nani niliingia tetanusi kansa alikufa. Sasa sifa sitakuendea. Ndio kienda kuomba kweli kunibeba ni vizuri. Lakini akaniambia kuna vitu vinakuja huko mbele. Sitaki nikupoteze, ndio yenyewe aliniambia. Ndio maana nataka nikuchukue. Sasa hilo vitu niko naona sasa shetani anainuka na mapendo. Mungu atusaidie. Anainuka, maana anainuka hadi mwisho. Lakini naendelea kuambia Mungu, sasa vita naanza viona. Nitafikia sasa wapi? Kumbe sasa na mimi niko namuonesha na mimi kitu kimoja. Na mimi nataka nipone kwanza, nikufe sina hiki kidonda. Nikufe na mimi nimepona.
Ili na mimi yule mlozi ashindwe, ajue kama Yesu Kristo yupo. Uhai wetu kwa mikono yako. Sijui kama mimi naomba mbaya ndio sijui. Lakini ndio mimi namuomba. Mimi sitakaki nife na hiki kidonda. Sitakaki nife akiapona. Mungu atusaidie. Juu mchungaji ananiambia, nimekwambia utunziwe unakataa. Hiki kidonda kitakuja kukuua. Mungu akaniambia hakitakuua, ndakulinda mpaka ushuhudie. Sasa nikifa tu watasema aliishi miaka mingi na kidonda, tunajua kama ni kile kile ndio kilimubeba. Sasa kazi ya kushuhudia mauti yangu. Omba shuhudie amekufa, Mungu alimbeba, lakini alimaliza miaka mingi na kidonda. Alikuwa ishapona, ndio leo Mungu anamchukua. Ndio mimi nataka hivi. Jina la Bwana libarikiwe. Amen.
Amen.
Mungu atubariki, tusogelee Mungu, tujue siri, tujue tutatembeaje mwa hii dunia. Tuangalie namna Mungu atatusaidia. Sawa, ninapenda tu mbele nimalize tuimbe wimbo kidogo. Nimpatie babangu ngoma. Tuimbe kidogo tu. Nasikia tu tuimbe tuombe pamoja. Tuende amina. Sijui kama ndio hiyo ulikuwa unapiga.
Hii ndio mzuri.
Naona nikuwe. Msalaba wa teso la Yesu ni kitulio cha maisha yangu. Msingi bora ni Yesu. Tusipojenga
Tusipojenga juu ya Yesu, haki zetu zitapungukiwa.
haki zetu
Msingi bora ni Yesu, juu ya Yesu.
tusipojenga
Petro ya kwamba talijenga kanisa balo litatikiswa daima, nalo ni wewe Bwana wa majeshi.
Baba! Baba, Baba!
Acha tujenge juu yako Bwana, acha tujenge juu ya msingi. Yesu tusaidie.
Baba katika
Sababu ulimwengu una mambo mengi yanayoleta watu kutokusimama milele.
Ana sasa.
Dunia inawayawaya, dunia inawayawaya kama vile mlevi. Tusipojenga juu yako Bwana, hatutasimama ndani yako, tutaangushwa mara kwa mara.
Inua Ana sasa.
Tusipojenga kwenye msingi wako, tutapeperushwa, tutaangushwa, oh, tutadhoofishwa, tutavunjika mioyo, tutashindwa katika vita ambavyo tunavyo.
Baba tunakuamini. Yesu.
Ndio maana Bwana tunahitaji tujenge kwenye msingi wako, tujenge juu yako Yesu Kristo. Saidie Bwana, saidia kila mmoja wetu, saidia Bwana, saidia Yesu Kristo, hata uonekane kila mmoja tuwe ndani yako.
Baba, kazi zetu zitapungukiwa. Acha chumba hiki kijengwe kwa msingi wa Yesu. Acha wapige. Acha.
Bwana wa mabwana, ni wewe Mungu, ni wewe Bwana.
Natamani kukuona, natamani kujenga.
Nani mwingine ambaye tunaweza tukajenga juu yake isipokuwa wewe Mungu? Acha tukutumainie katika mambo yote, acha tukutumainie, acha tujenge juu yako, acha ututawale.
Baba, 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 Baba. Baba, Yesu mwana wa Mungu. Nipe neema na kibali Mungu.
Maisha yetu ni kazi yako,
Nipe neema na kibali.
maisha yako Baba ni kazi yako Baba, kwa sababu maisha yetu ni kazi yako wewe, kuishi kwetu ni kazi yako Bwana.
Tusaidie. Na damu
Taenda wapi isipokuwa kwako pekee? Twende wapi Bwana? Sisi ambao ni kazi ya mikono yako, sisi ambao Bwana tunalindwa na wewe.
Baba uliyeonekana kwenye
Maisha yetu bila wewe ni bure.
ni wewe tunayeita kila ijayo Bwana.
Kuishi kwetu duniani bila wewe ni bure.
Onekana kutuimarisha
Ndio maana Bwana, tusipoenda na wewe
tukaona.
Baba Yesu.
tutakufa na mambo ya dunia, ulimwengu utatumeza Bwana.
Baba Mtakatifu Masia, tuko mbele zako.
Tusipotembea na wewe, ulimwengu utatumeza, tutapotea milele.
Ya Mungu wangu we.
Bwana utuonekanie Bwana, saidie Bwana, saidie Bwana, saidie Bwana, saidie ili tufanye mapenzi yako Bwana, tusifanye mapenzi yetu.
Yesu Masia, yewe Golgotha Baba.
Baba wetu, tusaidie Bwana, ili tutende yale ambayo Bwana wewe unataka. Tusaidie Mungu, kijenga kwenye msingi wako, tutatenda jinsi wewe upendavyo, sababu sisi ni kazi ya mikono yako. Bwana wa mabwana,
Yo, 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 yo. Yo, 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 yo.
ni wewe Mungu, ni wewe Bwana. Wewe ni Mungu unayeona, wewe ni Mungu unayejua, wewe ni Mungu unayetenda. Haujaacha mwanadamu milele, ulimpenda tangu zamani, ndio maana ulikuja kwa ajili yake, ukakufa kwa ajili yake, na leo ungali unampigania, ungali unamuongoza.
Yesu
Bwana, tunakuja hapa Bwana, utusaidie Mungu, ili tuwe tunajua siri zako, mapenzi yako katika maisha yetu ni nini, ili tutende yale ambayo wewe upendavyo. Tusifanye jinsi tupendavyo sisi, lakini tufanye jinsi wewe upendavyo, sababu sisi ni kazi yako Bwana.
Ya Mungu wangu. Mungu wangu.
Maisha yetu ni mikononi mwako. Bwana, tusaidie, saidia kundi hili dogo, saidia kila mmoja, saidia mjakazi wako Bwana. Bila wewe hawezi lolote, bila wewe Yesu Kristo hawezi Baba. Yeye ni mwanadamu tu, lakini yeye ni chombo chako. Saidie Mungu, saidie muvike Mungu, Kazi anayoifanya ni kubwa, lakini shetani halali kwa ajili ya kumshambulia usiku na mchana. Shetani hamwachi, anamshambulia usiku na mchana. Baba we, umufiche katika vitanga vya mikono yako. Singelimwacha, singelimwacha, sababu naye ni mwanadamu. Baba, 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 mupiganie Mungu, umupiganie Baba, msaidie, muvike nguvu, muvike nguvu, muvike nguvu. Mtumishi wako Bwana, ni wewe ulimchagua, ni wewe ulimchagua, ni wewe ulimchagua. Japokuwa dhuruba ni nyingi katika ulimwengu, ulisema kwamba watakaojenga katika wewe, hata kama msingi ya ulimwengu ungetikisika, hawataangushwa kamwe. Baba muimarishe, Baba muzidishie, Bwana msaidie katika shida anazozipitia. Bwana msaidie. Kundi ndogo ni mbele zako Bwana, ulikumbuke walio wako wakumbuke, sababu hawa wote ni mali yako, ni kazi ya mikono yako, bila wewe hawawezi. Bwana, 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 wewe ndiwe Bwana, wewe tenda kazi yako Bwana, tenda, tenda, tenda.
Baba! Baba Mungu.
Onekana Yesu kwamba hauko Yesu, Yesu mwana wa Daudi, saidia walio wako, walio wako ni mbele zako, hawajiwezi, lakini wanahitaji Baba wawezeshe.
Baba Mungu.
Sababu wewe ndiwe baba yao, hawa wote ni watoto wako. Nahitaji kukuona Bwana ukitenda kazi katika maisha yetu. Asante Mungu kwa sababu wewe ni Mungu unayetenda asubuhi, mchana na jioni, saa zote unatenda pasipo kuchelewa, unatenda pasipo kuchelewa, kama vile sisi wanadamu tunavyochelewa.
Kama we na nyingine ubatenda we.
Unajua Baba utaenda kutenda kwa wakati na dakika. Asante Mungu kwa sababu uko Mungu. Neno lako litawale, neno lako lituzunguke. Neema yako Mungu.
Baba Mungu, tuko hapa Baba, tuko hapa Mungu, tuko hapa Mfalme,
Oh Baba.
tuko hapa Baba yangu, tukubalie Mungu, tukubalie Mungu, tuko dunia ya shetani, tukubalie, tukubalie Yesu, kila mmoja tukubalie macho yako Mungu, tusaidie tushinde, tusaidie Mungu Yesu Kristo.
Yesu we, Yesu, Yesu, Yesu.
Kama mtu aliacha vitu akaja kwako, na wewe Mungu usituache,
Yesu.
Tugabwira Yesu.
usituache, usituache tafadhali.
Nani mwingine tutaambia katika shida zetu? Ni wewe Baba pekee. Nani mwingine tutaletea shida? Nani mwingine tutalilia katika problemu zetu? Nani gundi ya tukashibitire mwage halinde tulonge utabara yangi betali mwawo wena mwitu tukabuga
Alakagetawe katugatulana
yewe rema yewe natawe onekane imwenge weli mukola imwenge weli utabara baegale mwana bawe.
miaka yose nalule, miaka yose nalule mawe otuli musoma we ya Mungu we yuyu
Baba, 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 Bwana we kwa Mungu mzuri, nafanya kazi kwa wakati wako Bwana.
Baba
Walio wako ni hapa.
Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Yesu, Yesu sana. Bwana, Bwana, neno lako litawale, neno lako lizunguke, zunguka, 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 pendo lako lizunguke, pendo lako Bwana, situache onekana Mungu.
Yes. Mungu.
Wana wako tunakuwa hapa, tunahitaji wewe Mungu utende kazi yako mwenyewe, sababu sisi ni vyombo vyako, sisi ni vyombo na ni wewe utakayetenda kazi zako Bwana zipate kuonekana na zipate kusonga mbele, sababu ahadi ambayo limeacha ya kwamba enendeni ulimwenguni pote mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi. Bwana, Onekane pamoja na watoto wako, pamoja na watumishi wako ambao umewaandaa, ambao umewachagua tangu walikuwa bado kuja duniani, ulijua ukawachagua na ukawawekea muhuri. Sasa wanakutana na shida mbalimbali, miba na misongomano inawasonga, bila wewe Mungu hawataweza. Ndiyo maana wanakuja kwako, wanakulilia Bwana, uwavushe, wavushe, wasaidie mwenyewe Bwana. Utukufu na heshima zikurudi Mungu, kwa sababu unastahili sifa. Baba, wewe utaenda kushinda, utaenda kuonekana